I see. Ina maana kwamba na wewe umeungana na Casco Boy kukanusha kuwa Alexander hajaenda Canada, yuko kwenye michongo yake.
Ta ya la ba mu lam mi ba gwa na ba.
Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa MBM Kimbunga, tuko ndani ya B Mamba TV. Leo nimekuletea mtu muhimu sana, special for you, na ni mtu ambaye ana umaarufu mwingi sana hapa kwetu. Bana, mambo vipi?
Poa.
Na kuona umechili hapa huko kwenye mambo ya mtandao. Ya, hii hapa ni B Mamba TV. Kuna watu ambao wanakutizama sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani?
Naitwa Mantema.
Nani?
Mantema.
Mamtema. Ah, sisi tulikuzoea kwa jina la Henry Friend Boy kwa wale ambao wanakujua. Sasa Mamtema, sijui kama ndo jina jipya ambao umekuja nalo au
Ndio jipya hilo.
Ndo jipya ambalo umekuja nalo. Basi ungeweza kuangalia hata kule mbele, maana naona kuna watu ambao wanakutizama, angalau wangeona hata sura ya Mamtema jinsi ilivyo, maana naona umekaa kinyonge sana, afu upo kama simu inakuchukua muda au kuna vitu vyako ambavyo unaviangalia.
Kuna vitu ninavyoangalia.
Naona umetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na umeonekana kuwa mtu mkubwa sana hapa kempu na umaarufu ambao umekwenda kuuchukua. Hivi unajishughulisha na nini hapa kempu?
Sina kazi yoyote, bado natafuta kazi, lakini sina kazi yoyote nafanya.
Ah, wewe sio mwanasanaa hapa Nyarugusu au?
Mimi mwanasanaa, lakini sijihusishi na vitu vyovyote vile kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi hujihusishi na kitu chochote kile?
Matabo.
Ya, jana nimetembea kwenye peji nyingi sana za mitandao ya kijamii, nimekwenda kukuta Casco Boy amekwenda kuongea kuwa CEO wa Alexander TV ambaye ni Alexander Author ambaye tunajua ameelekea Canada, na nafikiri kwenye msafara wa watu ambao walikwenda kumsindikiza Alexander kwenda Canada ulikuwepo, lakini leo inakuja kuwa Alexander hajaenda Canada, yupo Makere anapiga job zake pale. Hilo nalo umelichukuliaje au unalisikiaje wewe kama wewe ambaye ni mtu sana wa karibu na Alexander?
Sana Alexander kwenda, Alexander ameenda Canada, mimi sijui kama hiyo taarifa Alexander ameenda Canada.
Alexander hajaenda Canada?
Sijui kabisa, kwa unaongeaje na kushangaa sana.
Labda nashindwa kukuelewa, maana nimekushuhudia na macho yangu ukimsindikiza na begi lake ulikuwa ukilivaa wewe.
Ile alikuwa begi lake, ni begi langu ambalo nilikuwa nakwenda pengine tu.
Kwa hiyo mlikuwa mmechangia msafara tu. I see. Ina maana kwamba na wewe umeungana na Casco Boy kukanusha kuwa Alexander hajaenda Canada, yuko kwenye michongo yake.
Ta ya la ba mu lam mi ba gwa na ba. Mimi sijui maana, mimi sijui kama ameenda Canada, yani mimi hiyo taarifa ya kwenda Canada mimi sijui, kwa sababu siku hiyo ambayo unaongelea kwa sijui ilikuwa lini, ilikuwa siku gani?
Ilikuwa ni tarehe 4 ya Ijumaa ambayo tumekwenda kuiacha na ulilia sana.
Ah, mimi sikuwa naye safara moja, nilikuwa na nafasi ambayo nilikuwa nakwenda tu.
Au ulikuwa unatuigizia ndugu yangu?
Mimi sikuwa naye safari moja, mimi nilikuwa na sehemu ambayo nilikuwa nakwenda.
Da, I see. Eh bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, mimi hapa mate ameshaanza kunikauka. Kwa sababu gani? Jamaa amekanusha kuwa Alexander Author hajaenda Canada, yuko kwa kina nani?
Alaba.
Alaba. Yuko kwa Waha huko. Sasa sijui labda umejua kama ameenda huko, ameenda kwa shughuli gani?
Sielewi kwa sababu miguu yangu si miguu yake yani. Sijui shughuli gani ambayo anafuatilia huko. Kama anaenda kupiga gongo sijui.
Lakini uhakika unao?
Hakika ninao. Sijui, lakini mimi hapa nasikia sikia hivyo hivyo, lakini sijaamini.
Hujaamini kama yuko huko. Na unahakikisha hajaenda Canada?
Ndio, kwa sababu hiyo taarifa ya Canada ni wewe ndio umelizungumza. Mimi sijui kama ameenda Canada.
Bana, Andrew Friend Boy amehakikisha kuwa mimi ndo wa kwanza kumwambia kuwa Alexander Author ameenda Canada, lakini siku ya tarehe 4 ambao walikuwa na alikuwa hamsindikizi, alikuwa anaenda kwenye mishe zake, lakini Andrew Friend Boy alikuwa amebeba begi jipya na amekanusha kuwa lile begi halikuwa lake, lilikuwa la kwake mwenyewe, alikuwa ameenda kwenye kazi zake binafsi. Ya, naweza nikauliza swali lingine, hivi sanaa ya hapa kwetu unaionaje?
Sanaa hapa kwetu ipo sawa. Lakini mbona sijawahi kuona tena, sijawahi kuona mziki wote mpya wa msanii yote hapa Nyarugusu. Mbona nimekuta afu hapa kwetu kuna upweke mwingi sana, afu wasanii wengi yani sijaona yani yeyote, yani sijamuona yeyote yule ambaye kwamba ameshatoa mziki mpya au ameshaona mziki wake mpya. Naona nimekutakuta hapa kama hapaishi watu. Mpaka leo najiuliza imekuwaje yani.
Ila ngoma mpya mpya zipo.
Basi sijaziona.
Ipo Echwanda ya True Music, vile vile ipo Sakina ya Grand Music. Hizo ngoma hujakutana nazo?
Maana wewe kuongea hivi kwa ndo mara ya kwanza kusikia hilo neno. Sijui kama Echwanda Ilema. Sawa, Ilema kifua wazi. Sasa mimi kama mimi kwa jambo kama hilo la kusema kama kuna ngoma ya Echwanda, ngoma ya Echwanda sijui. Kwanza wewe kuzungumza kuna mwimbo wa Echwanda ndio kusikia. Lakini sijui kama kuna Echwanda. Au Ilema.
Kuna wimbo ambao unaitwa Echwanda umetokea True Music, na kuna ngoma ambayo inaitwa Sakina ambao Grand Music wamemshirikisha Jackson wa Kizazi Kipya.
Echwanda na mwingine?
Kuna Echwanda ya True Music, Sakina ya Grand Music ambao wamemshirikisha Jackson wa Kizazi Kipya.
Subiri nitafute YouTube.
Da ebana, huyu jamaa ni mkali. Hana uhakika na kuhakikisha mpaka aende YouTube aangalie kama ni kweli au sio kweli. Eti
Tubi YouTube.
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 Ebana. Jamaa ni mkali. Ebana, bado anafungua simu aangalie kama ni kweli nilichomwambia au ni uongo. Au bado anasearch ngoma ya True Music Echwanda, vile vile na Grand Music Sakina ambao wamemshirikisha Jackson wa Kizazi Kipya. Bado anaendelea kusearch huyu jamaa, ndio wale ambao wamesemwa na Biblia kusadiki kwa Tomani kujionea. Ameona ni vema asearch mwenyewe kwa sababu kama ni data amejaza, au sio ndugu?
Subiri.
MB unazo nyingi?
Na saa MB na mule MB.
Hamna.
Ai Chwanda, mula MB Chwanda. Masala. Mara subiri sasa. What? Folo Bugatti kepo. Toka kule. Folo ngamu chuzuzi na.
Bana,
Indumi na nani? Folo asa kilio. Nusuko soko mbua ine. Talent wange no follow. Na sitopokea simu yako. Na message ya matusi no jibia matusi. Shikota kama matusi na biyo wala bwana no mwana.
Bana, Follow Bugatti ameanza kumtesti Andrew Friend Boy. Hii hapa ndo ngoma yenyewe Chwanda ya True Music. Nafikiri umeiona hii.
Chwanda nimeiona.
Tayari ameshaona Chwanda ya True Music. Bado anatafuta
mazishi ya kijana Davide Pek. Nikaule.
Unamfahamu? Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, ulikuwa nami MBM Kimbunga. Siku hizi wahuni wananiita 006. Tulikuwa naye Andrew Friend Boy. Andrew, neno la mwisho kwa mashabiki zako na wale ambao wanaendelea kuifuatilia B Mamba TV.
Kifupi ni kwamba samahani, wanisamee kwa kile ambacho niliwahi kuwakwaza, na pia na wewe pia kama ni kukwaza nisamee sana. Tena naongea hivi tole ya utamenywi anja, lakini nitaka niongee kwamba sisi sote zina damu, lakini
enda undao
enda undao eko chikwa menta eko alzana menyu, lakini ole awota eko otanila. Mimi ningetaka niongee kwamba Kwa kila ambacho wanadamu wanachofikiri kuhusiana wanadamu wengine, watu wenzio wengine, ambacho sicho mbele za Mungu, ningeomba kwamba kwa kila ambacho chochote kila ambacho kio kizuri kio kibaya, ningeomba Mungu akisamee na mimi anisamee na watu wote anisamee mimi.
Na Alexander pia kusamee kwa sababu umedanganya hajaenda Canada.
Wote anisamee, wanisamee kila mtu ambaye nimekosa nisamee. Maana hata
Lakini hajaenda Canada kweli?
Shike mimi sijui taarifa kama ameenda Canada, lakini kweli nasikia sikia hivyo hivyo, lakini inawezekana yani labda alienda mbembe tenjene wa watinyu wa waikeku aiko lebisa bisa tala na babacha, lakini sukolo si babacha awali simuuma basi asima batu asimanyi asimu asimungongo chinyi babacha tasi mutobola bachunga mungo menyi babacha. Kwa hiyo ngakele unisamee sana kama ukosea, unisamee sana papa yo unaweza nitumie vipi hapo tumine ete a
Tusikie amesemaje Follow.
Kore.
Jaribu kupandisha sauti.
Subiri ni shi okate eche ngoshi okate eche Follow subiri okate eche Follow ine te ine ndakana owe kila to bayana kila to ko tendwa bwasi obe ine Follow namba chobe chimu na ete echo kweli chile ete, lakini pikela tu simu ole sauti ya mlomya muongea tibila kiwa kiwa mlomya no laba kwa laba shoga, lakini echo simu na mbona mmema na simu afu napikela iko simu afu mo cha ola mtu afu mo regezi nini sauti na lomiana eza mpaka mochi yala eko etu simu yungwa ebangela.
Mtongoze.
Ngaine nabana tela maosa nabana nikambola ngwa ine maosa please no sameini.
Huu ni ujumbe kwa Follow. Ya Follow amemwambia kuwa kuna mtu ambaye amemwachia namba yake yupo da, ila WhatsApp yeye ndo anaitumia, lakini jamaa anakataa.
Kwa hiyo ki WhatsApp obe mutumie cha WhatsApp ndapika WhatsApp eno kyanga na kyanya ine mbona ninama anami nipikira basimu mbona nizungumza chwela mbona nizungumze nobe full stop.
Amemaliza hiyo.
Anga inawezekana ndio mbona hebu tu yangine ambayo inabafurahisha ole mwembo wa mpya unanipike na Follow mpya unanipike na Follow Bugatti Kapulumati.
Yes, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, endelea kuifuatilia B Mamba TV na uendelee kusubiri ngoma kwa
Niba story la namona ocha wata pantalo ano namona oya wata pantalo bosaki ayo.
Ni hatari.
Sasa je, inababile chukote chukano wate pantalo je ekyo enabalocha ele comedy ele ko ao ele comment ifurahisha batu tu jamii.
Wameinunulia nguo.
Sasa kana chukota na ota pantalo nunge pantalo ya bana kafa kabisa.
Si ndio hivi wameinunulia.
Maana chinga mada binge bitu batu bandi tu amu bitu bya oma pabu tu bitu bya boyana bitu bya ibishebo. Kwa nashukuru sana mtangazaji ngana cholonge suku vitu natumia hata ngao na chameshi tunatumia nanda inge yani na watu ghafla nose mimi ni interview lakini sisi najipa.
Nilikuwa nataka tupige mastori tu, stori za kawaida. Kwamba waambie mashabiki zako kitu kimoja na wale ambao wanaenda kuitazama B Mamba TV.
Kifupi ni kwamba nawapenda tu.
Basi waambie neno moja, wasiache kusubscribe channel yetu.
Usiache uko wapi? Follow me.
Waambie wasikose Wasikose kusubscribe channel yetu.
Subscribe. Msiache kus ay, ay, ay. Ah, apamo is subscribe. Msiache kus sijui kuongea. Msiache kusubscribe channel yetu ya Mamba TV. Mimi napenda sana Ya B Mamba TV.
Mamba TV.
Asanteni, nashukuru sana.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, sina la ziada ila tu niseme bye bye.